Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumekutana tena.
Amina.
Amen.
Amen.
Tumekutana, tunasonga wapi?
Tena. Mbele.
Haturudi Haleluya.
nyuma. Amen.
Kabla ya yote, fungua kitabu kile cha Yohana sura ya 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15. Kwa makini kabisa tutasoma hapo. Leo nilikuwa nikitafakari maandiko ya Agano Jipya, nikafurahi sana baada ya kuwa nimefika katika hiyo sura ya Yohana 15 hapo.
Amina.
Naanzia tu kusoma mstari wa kwanza. Baada ya hapo nitakwambia ujumbe wa leo unasemaje.
Amina.
Maandiko yanasema hivi, mimi ndimi nani?
Mzabibu wa kweli.
Mzabibu wa Na Baba yangu ndiye nani?
kweli. Mkulima.
Mstari wa kwanza umeisha. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anaongea hivyo ni Yesu.
Amen.
Yesu ni mzabibu wa kweli.
Amen.
Lakini Baba ni mkulima, maana yake yeye ndiye mwenye shamba.
Amen.
Yesu amefanyika mti uliyemea au mzabibu.
Amen.
Mstari wa pili, kila tawi ndani yangu, ndani ya mzabibu huyo sasa ambaye ni Yesu, si ndio?
Amen.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kufanyaje?
Kuzaa.
Linalozaa husafishwa lizidi kuzaa, lisilozaa huondolewa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa wakati huu wa leo unisikilize. Wakati huu wa leo anachofanya Mungu, anautazama mzabibu ambaye ni Yesu. Sisi ni matawi.
Amina.
Akiliona tawi juu ya Yesu limesinyaa halizai, anafanyaje?
Analikata.
Nami nasema Mungu atutengeneze kwa kuyaondoa matawi yasiyozaa.
Amina.
Ayaondoe matawi yasiyozaa.
Amina.
Kwa sababu kazi ya Mungu ni kuweza kumsafisha na kumstawisha anayezaa, anayemzalia yeye matunda.
Amina.
Asiyemzalia matunda anasema huondolewa. Tuendelee, tuendelee, sijamaliza bado. Mstari ule wa tatu. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mtu yoyote ambaye yupo nje ya Yesu hawezi kuzaa, kwa sababu Yesu ni mzabibu.
Amina.
Sawa sawa.
Amina.
Yesu ni nani?
Mzabibu.
Anasema kila tawi lisilozaa ukatwa. Sisi ni akina nani kwa Yesu? Kwa sababu Yesu ni mzabibu. Matawi ni akina nani?
Sisi hapa.
Haleluya. Tuendelee kusoma mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni nini?
Matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa.
Sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno Lolote.
lolote.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanisa ni sawa na mzabibu.
Amen.
Sisi waumini au sisi wanadamu ni matawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nini?
Matawi.
Hebu tusome. Tusome kanisa mstari wa 5 unasema?
Mimi ni mzabibu.
Ehe.
Ninyi ni matawi.
Ndio.
Akaaye ndani yangu.
Ndio.
Nami ndani yake.
Ehe.
Huyo huzaa sana.
Ehe.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Ehe. Kanisa ni mzabibu, wanadamu au wanaoabudu ndani ni matawi.
Amina.
Sasa iko hivi, mkulima wa hili kanisa ni Mungu.
Amina.
Anaangalia matawi yaliyo katika huu mzabibu. Kanisa ni mzabibu. Anapoliona tawi, yani hawa wanadamu, kuna mtu mmoja mchafu mchafu, anamtoa.
Amina.
Anasema hili tawi halizai, kaa pembeni.
Amen.
Anachukua hili tawi halizai, kaa pembeni.
Anachukua tena hili tawi ya mizaa kaa pembeni, kwa sababu hauna faida, wewe ni tasa, kaa hapo. Alafu na anachukua na mwingine tasa, kaa hapo. Lakini yale yanayozaa anayasafisha na yapalilia, alafu anayamwagia upako, yanastawi, yanazaa sana.
Amen.
Wewe ndiye unayezaa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao ni mwamba ndani yao tutasonga mbele. Na tunasonga mbele kwa jina la Yesu.
Amen. Mbele. Amen.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Maana dereva wetu ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Dereva wetu ni Kwa hiyo tuendane naye, atatufikisha salama.
Yesu. Amina.
Atatufikisha salama.
Salama.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu awaye yote asikurudishe nyuma. Simama, songa mbele. Yesu yu hai.
Amen.
Utafika mahali unapotaka kwenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wa leo unasema tamko la kinabii juu ya mafanikio yako. Tamko la kinabii juu ya mafanikio yako. Tamko la kinabii juu ya mafanikio yako. Barikiwa uliyefika, kwa sababu utajifunza kitu kizuri na pia ina tamko kwa ajili ya mafanikio yako.
Amen.
Tamko la kinabii kwa ajili ya nini? Au juu ya mafanikio yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoandika unamaliza, unaniangalia. Tamko la kinabii juu ya mafanikio yako.
Amen.
Unaposema tamko la kinabii juu ya mafanikio yako, unaweza ukawa unaishi lakini mafanikio hayana tamko, yamefubaa, yametumaa. Kila mtu ana mafanikio, si ndio?
Amina.
Hata kama we kwa siku unapata 2000, ni mafanikio yako.
Amina.
Ni mafanikio. Chochote kinachopatikana kwa mtu huitwa nini?
Mafanikio.
Mafanikio yake. Sasa unapokosa tamko katika huko kufanikiwa, maana yake kufanikiwa kwako hakuwezi kustawi. Shetani kazi yake ni kutoa tamko baya kwenye mafanikio yako ili yashuke chini. Shetani kazi yake ni kutoa tamko ambalo ni laana ili litafune mafanikio yako. Tamko linatoka fulani asizae na hazae kwa sababu ya tamko. Sasa sio kila tamko linastawisha. Sio kila tamko linastawisha. Mwambie jirani yako, sio kila tamko linastawisha. Mwambie tena, sio kila tamko linastawisha. Sio kila tamko linastawisha. Kuna lingine litatoka ila ni la kinafiki, mtu hajakubariki kutoka ndani. Kuna mwingine atatamka kwa njia ya maombi, lakini haombi kwa kumaanisha juu yako, anakukejeli. Kwa hiyo sio kila matamko yanastawisha. Kuna tamko moja tu ambalo lilitoka kinywani mwa Bwana likaingia kwa manabii.
Amen.
Manabii waliposambaa kufanya huduma, Elisha akakutana na Naamani, akatoa tamko katika mto Yordani.
Amen.
Akamwambia, nenda kajichovye mara 7 utapona.
Amina.
Lile tamko la Elisha likayabadili maji kwa uzima.
Amen.
Alipokwenda kujichovya, ukoma ukaondoka.
Amina.
Sasa leo nataka nikupe tamko litakalobadilisha kazi ya mikono yako istawi.
Amen.
Nataka nikupe tamko litakalosimama kwenye ufugaji ulio nao uongezeke. Nataka nikupe tamko ambalo litakaa kwenye masomo yako uwe na uelewa mkubwa. Nataka nitoe tamko ambalo litakaa kwenye hiyo biashara ndogo ulionayo ili iweze kuongezeka.
Amen.
Sio kila tamko ni tamko lenye kustawisha. Na ndio maana ilifika wakati watu walipoomba sana hawakuwa na mafanikio, lakini alipopita Elisha akatoa tamko kwenye maji, akalisindikizia tamko na chumvi, akasema kuanzia sasa hakutatoka mapooza wala kufa katika nchi hii. Yale maji yakabadilishwa na tamko. Maandiko yanasema ikawa sawasawa na neno Alilolinena Elisha, hilo neno ni tamko. Kuna wakati huduma ya mtu inaweza ikashuka kwa sababu haina tamko. Kuna wakati biashara ya mtu inaweza ikateremka kwa sababu haina tamko. Na kuna wakati ambao unaweza ukawa ni mtu ambaye unasali lakini vitu vyako vinarudi nyuma. Watu wanaoenenda bila tamko ndio hao wanaoanguka kiroho. Wanaanguka. Ulikuwa unamwona anahubiri, anafanyaje, kesho na kesho kutwa yuko mtaani anazurura tu, hana mwelekeo. Hakuna tena neno la Mungu ndani yake. Tulikuwa tukimpongeza, haipo tena, kwa sababu alikosa tamko au kuliatamia. Yawezekana alipata, lakini hakuliatamia tamko, kwa sababu Yeremia alilishika tamko la Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, tazama, kabla ya vyote nalikutakasa wewe, nalikujua mimi, lakini nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa.
Amina.
Sasa Yeremia roho yake ikaanza kusitasita, akasema, Bwana Mungu, mimi ni mtoto. Aliposema mimi ni mtoto, Mungu akamwambia hapana, shikilia tamko, usiseme mimi ni mtoto, maana nitakutuma katika kila mtu utakayekwambia uende upeleke neno.
Amen.
Nimekufanya kuwa nabii wa mataifa.
Amen.
Alipolishika lile tamko, akatembea nalo, akastawi, akawa nabii mkubwa.
Amina.
Wanaoyaachia matamko wanaishia pale pale. Tulitamka nini juu yako? Je, unakumbuka? Hakuna. Umeendelea kumwambia Bwana, ulisema nami kwa kinywa cha nabii, dhihirika, dhihirisha neno lako. Hakuna. Lile tamko ambalo lilitoka kwa ajili yako umekwisha kulisahau. Unakwenda mbele za Mungu ukiomba kwa hoja ipi? Hauna ile tamko ambalo lilitoka iwe sababu ya wewe kwenda mbele za Bwana. Unamwambia Bwana, ulisema nami kwa kinywa cha mtumishi wako ya kwamba utaniinua kabla ya mwaka huu. Tazama Bwana, huu ni mwezi wa 10 sasa, mwaka unakwenda kuisha. E Mungu, nalikumbuka lile tamko lako, dhihirika Bwana. Mungu anasema aha, kumbe una akili. Lile tamko linadhihirika juu ya maisha yako.
Amina.
Nitatamka leo na likawe kumbukumbu kwako, ili likadhihirike kwa jina la Yesu. Likadhihirike kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima upate tamko la kinabii.
Amen.
Kumbuka, sio kila tamko linastawisha. Sio kila tamko litatamkwa kwako na utastawi, hapana. Bali ni tamko la kinabii litokalo kwa Mungu aliye hai.
Amina.
Hilo ndilo litakalo kustawisha wewe. Ukishikilia neno hautakufa, utaishi. Ukalishikilia, hata kama utazidi kuona hali inazidi kuwa mbaya, wewe shikilia ile tamko. Maanake ni kwamba unapolishikilia haujatafakari magonjwa, unalitafakari tamko, linajidhihirisha ndani yako, unakuwa mzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema hivi, amini nawaambia, mtu akilishika neno langu, kwa tafsiri nyingine akilishika tamko langu, hataona mauti milele.
Amina.
Kwa kuwa nimesema ninyi hamtakufa bali mtafanya mtaishi. Kwa kuwa nimesema ninyi mtafanikiwa, ninyi mtakuwa juu wala sio chini, ninyi mtakuwa vichwa wala sio mikia, ninyi mtakopesha hamtakopa.
Amina.
Mkiyashika yale matamko hamtakopa, mtakopesha. Kwa hiyo tamko la kinabii juu ya mafanikio yako. Unafanya kazi, unafanya biashara, unaenenda katika namna ya kutaka kufanikiwa, lakini unashindwa kwa sababu hauna tamko ambalo limesimama juu ya mafanikio yako. Tamko ni neno la kinabii ambalo linatoka na kukaa juu ya kazi yako, linakaa juu ya masomo, juu ya ndoa, linakaa juu ya kila kitu ambacho unacho kwenye maisha yako.
Amen.
Ulichonacho kikikosa tamko, maana yake ni kwamba hakitastawi, na hicho ulichonacho kitaisha kwa sababu kimekosa tamko. Unapotaka kifanikiwe lazima kipate tamko. Na ndio maana biashara za watu nyingi walizianzisha wao kwa akili zao, hazikuambatana na tamko.
Na ndio maana unaenda kwa muda fulani alafu biashara inakufa. Unaenda kwa muda fulani ile amani inatoweka, kwa sababu haukuanza na tamko la Bwana. Unapoanza na tamko la Bwana, maana yake ni kwamba lile neno linakwenda kuilazimisha kutafuta namna na mbinu kuistawisha ile biashara au kile ambacho unafanya kinaongezeka, kinaongezeka, kinatanuka.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake ni kwamba unapokosa tamko ndani ya kile unachokifanya, lazima shetani ataweka tamko lake. Atasema kila anachokifanya fulani kisiendelee, kila anachokifanya Wankembeta kisifanikiwe, kila anachokifanya Nyamusa kisifanikiwe, kila anachokifanya Masanja kisifanikiwe. Maanake ni kwamba lile tamko lake linakwenda linaizunguka biashara, linaizunguka kazi, linaifunika. Ikitaka kustawi, wateja wanapochanganyia lile tamko linasema rudini, msije tena hapa, linawafukuza wateja. Lile tamko linafanya kazi.
Amen.
Nami nasema kila tamko ambalo limenenwa ushuhuda na kwa watu wa ushuhuda, leo tunalilaani liondoke kwa jina la Yesu. Tamko baya liondoke, lisikae kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hapa hapakai matamko mabaya.
Amen.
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 Na yale ambayo waliyanena kwa ajili yako, maandiko anasema nimekupa mamlaka na nimekupa uwezo, lolote utakalolifunga duniani limefungwa na wapi?
Mbinguni.
Sasa hebu angalia. Kwa maana hiyo nimesema wewe kuanzia sasa malango yako yote, kwa kuwa ulaana, malango ya mbinguni hayatakuwa na wewe. Mbingu zimesikia. Sasa maana yake ni nini? Leo tutaitumia mamlaka. Yesu anasema wewe ndiwe nani?
Petro.
Ndiwe Petro. Wewe ndiwe Kwenye Petro tunaondoa, tunaweka jina lako.
Petro. Amen.
Wewe ndiwe fulani.
Amen.
Na juu ya nini? Ya mwamba nimelijenga kanisa.
Kanisa.
Malango ya kuzimu hayatalitikisa wala kulishinda.
Amen.
Anasema nimekupa ufunguo wa mbinguni, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa.
Amen.
Tutatoa tamko la kusema kwamba tunafunga matamko yote ya giza tuliyonenewa, na mbingu zimesikia, zinayafunga.
Amen. Amen.
Tunafunga matamko yote mabaya. Amenena rafiki yako, amenena mjomba, amenena shemela, amenena shangazi, amenena mtu yoyote yule, amenena rara yoyote yule, maadamu ni mabaya tunayafunga kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Leo umekuja ili nikufungie mikataba yote ya giza na matamko yote, kwa sababu ninayo mamlaka ya kuyanyamazisha.
Amen. Amen.
Alafu nitamke tamko litakalokaa kwenye maisha yako.
Amen.
Lisimame hilo tamko ili kukustawisha.
Amen.
Na tamko la nabii halirudi bure.
Amen.
Linapotoka linafanya sawasawa na vile lilivyotamkwa.
Amen.
Nami natamka kufuta laana zote ambazo zilinenwa juu yako kwa jina la Yesu. Ninatamka kufuta maneno yote mabaya kuzimu yaliyonenwa na wakuzimu na wale ambao ni mawakala wa kuzimu na wanaotumikishwa na kuzimu na waliotekwa na kuzimu. Tunawajumlisha na kuzimu yao plus kuzimu na maneno yao, tunawafuta kwa damu ya Yesu. Nalisimamisha tamko ndani ya kanisa na kwa watu wote wa kanisa hili.
Amen. Amen.
Kila atakaye laani yoyote wa hili kanisa pamoja na kanisa lake, maana yake ni kwamba amelaaniwa mwenyewe. Hilo tamko litageuza kibao kwake.
Amen.
Ukiona mtu anakulaani usifadhaike.
Amen.
Nimeshatoa tamko ya kwamba laana hiyo haitakufikia kwa jina la Yesu. Haitakufikia. Shetani sasa anatumia watu, anawatumia watu ili kukuletea tamko la kukupa hofu. Tulijifunza Jumapili hofu, sio? Si ndio eh? Kwenye Sunday school.
Amen.
Tukaona hofu ni nini? Kwa maana hiyo anakuja ibilisi ndani ya mwili wa mtu, anakuambia bwana, unajua Baraka ni mweusi. Eti mimi ni mweusi jamani, kwa haraka haraka.
Hapana.
Anaanza kukupa matamko fulani, huwa hapendezi hivi kweli jamani, si tunaoneana kabisa
Kabisa yani.
Eh? Alafu mfupi kweli jamani, kweli
Hapana.
nimepandisha milima kiasi gani mpaka niwe mfupi jamani, lakini
Kwa kweli.
Mimi nimekuwa mtu wa nanilio wa Moshi mpaka niwe mfupi jamani kwenye hiyo milima, lakini nimesema hivyo kwa sababu huko ni kwetu. Huko napapenda ni kwetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nimekuwa wa Bukoba mimi mpaka niwe mfupi jamani. He? Nawapenda watu wa Bukoba, barikiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Eti mimi mweusi nimekuwa mtu wa Shinyanga. Nawapenda watu wa Shinyanga, mbarikiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lazima upate nini? Upate tamko.
Amen.
Kwa sababu ukilipata tamko likisimama kwenye maisha yako. Kwa mfano, hebu mtu aje mtu mmoja hapo mbele, alafu nikutolee mfano. Njoo tu mmoja. Tena ingekuwa ni mfanyabiashara angewahi sana ili nimpe tamko. Simama tu hapo mama. Simama tu hapo, barikiwe. Mama huyu ana biashara, si ndio? Ameanzisha biashara bila tamko. Kila anapofanya, natolea mfano ila yeye ni wa kufanikiwa. Anapofanya haiendi. Amen. Amen. Anaenda mahala fulani inaishia pale. Au anafilisika mfano. Maana tampa tamko. Sasa anafanya biashara bila tamko, anashindwa kufanikiwa. Baada ya hapo anatafuta msaada. Anapokutana na nabii mwenye akili nyingi kama za kwangu na maarifa makubwa, anamwambia biashara ni nzuri, usiiache, kwa sababu kila aliye wa Mungu amepewa kumiliki. Chochote ukifanya sharti ufanikiwe.
Amen.
Hakuna cha kusema hii sijui au hii sio sijapangiwa. Tumeambiwa tukanyagapo tunamiliki.
Amen.
Unauza nyanya uza. Unauza hiki eti hiki labda, hakuna. Biashara imkatai mtu.
Amen.
Isipokuwa ni kwamba wewe ndiye unapishana nayo kwa sababu haujaimiliki katika ulimwengu wa roho. Sasa anakuja nampa tamko. Namwambia biashara yako ya kuuza magari, biashara yako ya kuuza magari. Haleluya. Biashara yako ya kuuza magari ninaipa tamko kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Isije ikafa biashara hiyo, bali ikastawi.
Amen.
Neno hili linaifuata biashara hiyo ilipo kwenye hicho kiwanda au kwenye hiyo kampuni, inakwenda inakaa pale pwa, inawavaa wafanyakazi wote.
Amen.
Kila mfanyakazi akifanya jambo linastawi. Kampuni inakuwa kubwa kwa sababu ya tamko. Ubarikiwe sana.
Amen.
Ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Atauza magari.
Amen.
Haleluya. Kama kutulia usione wivu kwa sababu nimesema mfano wewe umekaa tu. Ulifikiri nitatoa mfano wa kufa? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima upate tamko katika kila hatua. Unapotaka kwenda hatua hii, pata tamko la kinabii.
Amina.
Tamko la kinabii linakwenda linafufua kilichokufa. Kama biashara yako imekufa, haleluya.
Amen.
Ukikosa tamko, maana yake hauwezi ukafanikiwa. Hauwezi ukafanikiwa kwa sababu shetani anaweza akaweka tamko lake na likawa zito likakushinda, pamoja na kwamba ni mwana maombi. Anaweka tamko zito, analitoa huku ameliambatanisha na sadaka kafara ya kichawi iliyotolewa njia panda au juu ya makaburi. Anachinja mnyama huku anatamka fulani, hakika yani hawezi, ewe damu kanene kwenye biashara yake, alafu tuone. Na huyo anayekufanyia hivyo ni jirani, na yeye ana duka pale, au na yeye anafanya kazi ya mikono hiyo unayofanya wewe. Maanake ni kwamba unaweza kuona hata wale mabesti wale wateja wako, anapita kama hakuoni, hata salamu haamini, yuko tu wewe fulani vipi, kwi anakuwa busy na kakimeo, kwi kumbe upo sijakuona, jamani. Alafu wakati huo anakuambia hivyo, amerudi ameshahemea, hela imeenda kwa mwingine au ameenda kwingine, alafu ndo anarudi kwako. Hii upo ni mtu nipite nikusalimie kwa sababu nimepita kidogo, nimeconfuse. Kumbe tamko limekwisha kutoka, limeziba biashara yako. Maanake biashara yako tena haina ustawi, haiwezi tena ikawavutia watu kwamba hapa pia kuna hiki kama zamani. Tamko limekuja kusimama kuwa kigingi. Mfano, nitoe mfano. Amen.
Nitoe mfano. Leo hii rais akisema hakuna mtu yoyote kwenda shule, wataenda? Kinachozuia ni nini? Ni tamko lake. Leo hii akisema ya kwamba watu wote ambao hawajaokoka wakamatwe wapelekwe rumande, watakamatwa. Utaulizwa tu, Bwana Yesu asifiwe. Shika, weka kwenye gari, rumande. Haleluya. Kwa nini watafanya vile? Wale walioagizwa watafanya hata kama hawataki. Watabeba mpaka familia zao. Ni kwa sababu tu ya nini? Tamko. Kumbe tamko linaweza likazuia. Rais leo akisema watoto wote kuanzia vyuo mpaka shule ya msingi hakuna kwenda shule, kama ambavyo corona ilipoingia, akasema shule ziliendelea. Kwa nini hazikuendelea? Kwa sababu ya tamko la rais. Kumbe tamko linaweza likakuzuia wewe na kukufanya usifanye kile unachotaka. Nimetoa tu mfano. Kwa hiyo tamko linaweza likakufanya wewe ukashindwa kuendelea. Kama rais anaweza akasema familia ya fulani watoto wake wafutwe shule, na wanafutwa kweli, hata kama hakuna sababu ya kufutwa, wanafutwa tu. Kwa sababu gani? Amesema rais, ni tamko. Kumbe tamko linaweza likazuia vitu vyako visiendelee. Sasa siku ya leo tunakamata matamko yote yaliyotufanya tusisonge mbele, tunayabandua yaondoke yaliposimama mbele yetu kwa jina la Yesu. Kila tamko, asema Bwana, ninanena kama kuhani na nabii niliyesimama mbele zako, ya kwamba kila tamko baya lililotamkwa juu ya maisha yako likawa amri na sheria, likawa ndilo kanuni, likawa ndilo beri ya kuzuia usifanikiwe, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Ninalifuta kwa damu ya Yesu. Nenda vuka sasa kwenye hilo tamko. Inawezekana lilikuwa ni ukuta, ninalimeng'enya na limeng'enya limomonyoke, alafu likanyage upite juu yake. Hilo tamko uende mbele, kwa sababu ni saa ya kuyavuka matamko. Maana yale yaliyofungwa tunayo mamlaka. Maana anasema ya kwamba wewe ndiwe Petro, nimekupa ufunguo, na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa. Alafu anasema ya kwamba lolote utakalolifunga duniani mbingu zitakusaidia, lolote utakalolifungua duniani mbingu nazo zitafanya vivyo. Nasi tunafunga mabaya na matamko yote, mbingu zimesikia. Tunafungulia mema na hili tamko mbingu zimesikia, na imekuwa kwa jina la Yesu. Leo ninatamka tamko kwa mtu ya kwamba ikiwa wananena kinyume ili kukurudisha nyuma, matamko yao yakawe laana juu yao. Matamko hayo yakawa magonjwa na upanga ya watafune wenyewe. Matamko hayo yakawe njaa juu yao. Matamko hayo yakawa masikini, yakawa ukame juu yao. Leo ni siku ya kuyavuka matamko yote yaliyofungwa. Tunapita juu ya matamko hayo, tunavuka, tunayakanyaga kwa jina la Yesu. Kila tamko baya ambalo limetamkwa ya kwamba tamko hili likafanyike kuwa kizuizi juu yako, hilo tamko likaondoke kwa damu ya Yesu. Ninatamka ya kwamba nenda ukazae sana, nenda ukafanikiwe sana, nenda ukashinde, nenda ukavuke. Achana na watu waliofungwa na mapepo, hao ndio watanena matamko ambayo yatakurudisha nyuma, lakini tamko la Bwana hilo ni tamko ambalo halirudi bure, lazima likufanikishe kwa jina la Yesu, asema Bwana wa majeshi. Nami nasema siku ya leo na jioni hii, kila anayesikia sauti hii, ninatamka tamko juu ya maisha yako ya kwamba yote walioyafunga juu yako ninakwenda kufungua kwa tamko na kwa kinywa cha ufalme wa kikuhani, ya kwamba ni neno la nabii asema Bwana, ninatamka juu yako kila kilichopooza kinakwenda kuondoka na kilichokufa kinakwenda kusimama. Kupooza kule kunaondoka kwa jina la Yesu. Unajua kuna wakati sio lazima maombi. Watu wale walipoona haya maji, watu wa Kenya wanakufa, hawakumwambia mtumishi hebu tufunge na kuomba. Hawakumwambia kwamba hebu tuombe basi angalau tunene hata kwa lugha hata nusu saa, yawezekana Mungu akasikia. Lakini walipomwambia tu, I say, mji wetu ni mzuri kama unavyoona, lakini maji ya hapa ni mabaya. Alichofanya Elisha ni kwamba leta chombo kipya, tia chumvi ndani yake, alafu niletee.
Baada ya hapo akatoa tamko akasema, kuanzia sasa kama Bwana Mungu aishivyo hakutatoka tena. Kinachotibu ni kwamba tamko lake linaiamuru chumvi ikafanyika uponyaji ndani ya maji. Akatoa tamko. Kumbe kitu bila tamko hakiendi, iwe chumvi, iwe mafuta, iwe ni maji, bila tamko hayana uhai, bila tamko hayana uzima, bila tamko hayawezi kufanya kitu. Nami nasema utumbo wako ukiwa na tamko la uhai, uvimbe haupo. Kifua chako kikiwa na tamko la uhai, hautakuwa mbovu kamwe, wala hautakufa kwa jina la Yesu. Ukiona watu wamesema ya kwamba wewe ni mtu wa kushuka chini, hilo ni tamko wamekupa na litakutafuna usipolitoa. Maandiko yanasema wamejifunga kwa maneno ya vinywa vyao. Yawezekana ulijitamkia mwenyewe tamko juu yako mwenyewe binafsi, sio mtu mwingine. Ukajitamkia, hivi mimi kweli nitajenga? Hivi mimi kweli nitakuja kufanikiwa? Ninachokifanya ni kidogo sana, nawezaje kufanikiwa? Ukajipa matamko, maana hayamlengi mwingine, yanajirudi kwako. Unatamka, yanasimama kwako katika ulimwengu wa roho. Unaanza kulaumu, mbona sifanikiwi? Ingali Mungu akikuangalia anasema umejifunga kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Haleluya. Sasa tamko linaweza likakuyumbisha. Haleluya. Haleluya. Mwanzo wa mwaka nilisema, nilitoa tamko nikasema, mwaka huu tusikae kana kwamba tumeshinda baada ya corona. Nikasema tuzingatie. Nikatoa tamko, mwenye kulishika unaishi mpaka leo. Haleluya. Nikasema atakayelegea atapigwa. Lilikuwa ni tamko lile. Ni nani ataliishi tamko la Bwana? Maandiko yanasema ayashikaye maneno yangu hataona mauti milele, bali atakuwa ni mtu ambaye amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Naye huyo ana nuru wala si giza. Kwa nini? Kwa sababu umeshika tamko la Mungu. Sasa tamko linaidhihirisha, linazaa nuru ndani yako. Unapoliacha tamko, maana ni kwamba shetani analituma tamko lake. Anasema afe huyu, afe huyu. Unaweza kuona afya yako inayumba. Unaweza kuona kila kitu hakiendi. Unaweza kuona biashara nayo inaugua. Aha, inapata shida. Kuna ugonjwa unaingia kwenye kazi. Kazi yako inaweza kushuka chini kwa sababu ya tamko la jirani, kwa sababu ya tamko la rafiki, kwa sababu ya tamko la mtu fulani. Maana ni kwamba ametoa tamko la ugonjwa kwenye kazi ya mikono yako. Unajitahidi kufanya kazi lakini pesa yake ni ndogo, kwa sababu kuna tamko linasema usipate zaidi ya 2,000, usipate zaidi ya 20,000, usipate zaidi ya 50,000. Maana ni kwamba unaanza kusema yawezekana hii biashara au hii kazi hainifai. Unahama tena, ukihama hama na tamko, unakwenda na kanalo tena kwenye kazi nyingine. Baada ya muda unatoka tena, utakuwa mkimbizi usiye na kikao. Sikiliza nikwambie, pale pale ulipo komaa pale, pata tamko la Bwana ili biashara yako na kazi yako iweze kustawi. Nami natoa tamko mashariki, sikia, magharibi, kusini, kaskazini, anga na ardhi, ya kwamba ni tamko la kuhani nabii wa Bwana. Ninasema siku ya leo ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nenda ukazae, nenda ukafanikiwe, nenda ukaongezeke, hakuna atakaye kuzuia, kwa sababu tamko la Bwana linasema utaishi. Atakayelaani na kusema utakufa amechelewa. Haleluya. Waliosema utakufa wakiwa katika vichochoro fulani, wakiwa katika giza fulani, wakiwa katika makaburi fulani, wakiwa katika mashimo fulani, wakiwa katika giza nene fulani, wakiwa katika misitu na viwanja fulani, wakiwa mahala fulani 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 katika vichochoro hivyo, wakanena, wakajifunika na nguo zao za kichawi, wakanena kwa uchawi wao wa namna yoyote. Tunaituma damu ya Yesu iende katika ushahidi wa ile ardhi, ikafute yale maneno, na kama kuna nyumba ilishuhudia yakafutwe, na kama kuna miti ilishuhudia yakafutwe, kama kuna ndege alipita wakati wananena, huyo ndege atafutwe na hiyo damu ya Yesu, afutiwe ushahidi. Tunakwenda kuvuka kwa jina la Yesu, kwa sababu tamko li hai linakwenda kusimama juu yako. Elia aliposema mvua isinyeshe, haikunyesha kwa sababu ya tamko lake, na aliposema inyeshe, ilinyesha. Wacha nikwambie siku ya leo, ukame wa nyumbani kwako unakwenda kuuondoa Mamlaka. Amesema nimekupa mamlaka ya kufuta na kuondosha, na kila mwenye sumu mithili ya nge na nyoka, nimepewa uwezo wa kuwakanyaga. Ninapita sasa juu ya maadui zako, ninakanyaga, ninakanyaga, nenda ukafanikiwe, wakuachie kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipo ambayo nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nami naitumia damu hiyo hiyo waliomshinda kwa damu hiyo, nami naiagiza nyumbani kwako, utawashinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wako utawashinda, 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 utawashinda kwa jina la Yesu. Ifike wakati tuseme yatosha. Wametamka hivi sasa yatosha. Sikiza nikwambie, huu mwaka hautavuka hivi. Lazima tukio kubwa litokee jema nyumbani kwako. Lazima iwe hivyo, iwe ni la kibiashara, la kikazi, vyovyote vile, la kimuujiza wa namna yoyote ile, ninatoa tamko na nyumba yako haitagharikishwa na maji ya kipepo, wala haitaunguzwa na moto wa kichawi, wala haitosumbuliwa na janga lolote. Mtapita salama, kwa sababu tamko linasema ninyi mmeshinda kwa jina la Yesu. Usipotoshwe wala usirudishwe nyuma. Asiinuke mtu akakurudisha nyuma. Yawezekana akakupa matamko ya kukukatisha tamaa, akakupa tamko la kukutoa penye kweli, na hapo ndipo shetani ambako baada ya kutoka na kupiga unabaki ni mtu ambaye hauna kitu, yaani mpaka kula utaanza kuwazima chumvi, kwa sababu umehama ndani ya tamko na umeingia kwenye tamko la kichawi, matamko ya kipepo. Hakuna mtu wa shetani ambaye atatoa tamko jema juu yako. Atatoa tamko la kinafiki, atatoa tamko la kejeli, atatoa tamko la kukatisha tamaa, atatoa tamko la kukufarakanisha wewe na ndugu zako, atatoa tamko la kukufarakanisha wewe na kanisa. Ndivyo walivyo. Natoa tamko kwenu ulikozaliwa, hiyo ardhi ya nyumbani kwenu ikawe na tamko la kustawi kwa jina la Yesu. Mauti ikaondoke, magonjwa yakaondoke. Inawezekana watu wa nyumbani kwenu wanakufa kwa sababu ile ardhi ina tamko. Walitamka makuhani wa giza, walikaa wachawi na waganga na baadhi ya ndugu wa ukoo wasiopenda ya kwamba wengine wafanikiwe, wakakaa wakachora duara, wakatamka maneno, wakasema tunawatoa kina fulani wafe katika miaka fulani, na yafuta hayo maneno yao na matamko hayo, hakuna takufa ndani ya familia yako. Asema Bwana majeshi, ninazuia hilo tamko kwa jina la Yesu, na ninatamka ya kwamba mtaishi wala hamtakufa kwa jina la Yesu. Haleluya! Hakuna mtu atakufa, nyote mtafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa nini ninajeuri? Ninajeuri kwa sababu ya kitabu cha Mathayo. Tusome kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ile sura ya 16. Nikwambie kwa nini ninajeuri, kwa nini ninajeuri. Mathayo sura ile ya 16. Rabaka ya rabasaka. Mathayo sura ya 16, sura ile ya 16 mstari wa 18, mstari wa 18 hadi wa 19. Mathayo. Maandiko yanasema hivi: nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Haleluya. Nitaweka jina jingine hapo. Nami nakwambia wewe ndiwe Baraka, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa kama ambavyo lilivyo ushuhuda. Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua, anasema duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tusome tena wote kwa pamoja mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndiwe, taja jina lako hapo, tusome wote. Nami nakwambia wewe ndiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nasema ikawe hivyo kwa jina la Yesu.
Juu ya nyumba yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, neno hili likakae hapo, likasimame hapo, ya kwamba tunatoa ule mwamba tunaweka juu ya kazi hii, nimelijenga kanisa, wala hakuna milango ya kuzimu itaketikisa kazi yako. Juu ya nyumba hii tunatoa mwamba tunaweka nyumba, tunatoa mwamba tunaweka masomo, tunatoa mwamba tunaweka elimu yako, tunaweka kazi yako, tunaweka huduma yako. Hakuna malango ya giza yataweza kuishinda huduma yako, kuishinda kazi yako, kuishinda biashara yako, kuyashinda maisha yako, mafanikio yako. Hakuna, asema Bwana. Pale penye mwamba, anasema juu ya mwamba huu weka juu ya nyumba hii ya kwangu, amelijenga Bwana neno lake, wala hakuna malango ya giza atakoweza kuitikisa nyumba yangu, kuishinda nyumba yangu, asema Bwana. Nimekupa funguo, mamlaka na tamko la kinabii ya kwamba lolote utakalotamka duniani juu ya kufunga limefungwa na mbinguni. Maanake mbingu zinakusapoti kile unachosema, na kwa kuwa mbingu ziko na mimi, wacha nitamke, ninayafunga mabaya juu yako na mbingu zimesikia, ninayafungulia mema juu yako na mbingu zimesikia kwa jina la Yesu. Na leo nataka nitamke kwako. Unajua kuna wakati tunashindwa kwenda kwa sababu ya tamko. Hebu angalia yule mwanamama wa Sarepta yule, ana chakula kidogo cha mlo mmoja tu, kama ni asubuhi ni asubuhi tu, kama ni mchana ni mchana tu, kama ni jioni ni jioni tu. Kesho hawajui wanakula nini. Lakini watu hawa walijiona ni watu ambao watakufa kwa sababu katika kuishi kwao hapakuwa na tamko la kuambia na kesho mtakula, na kesho kutwa mtakula, na mtondogoo mtakula. Hawakuwa na hilo tamko. Maana ni kwamba mama huyu na familia yake hawakuwa na tamko, lakini alipofika kule nabii Eliya akakanyaga pale kwanza, akamwambia mama, ninaomba maji kidogo nipate kunywa, lakini nitengenezee kidogo kakonzi kamkate nipate kula. Yule mwanamama akasema hapana, niliko nako ni kidogo sana, ndio hivyo naokota vikuni ili nijipikie mimi na mwanangu tule ili tufe. Anaposema tufe, maana yake ni kwamba chakula kile sio sumu, isipokuwa tunakula cha mwisho, hatuna kingine, tutakufa na njaa. Eliya akamwambia usiogope, lakini nenda ukafanya nilivyokuambia. Alikwenda akafanya, akaleta kwa Eliya. Alafu Eliya kwenye mawazo yake alijua kabisa huyu mama anaweza kufa kwa sababu hajapata tamko. Baada ya hapo Eliya akamwambia, nisikilize, ninakupa tamko kuanzia sasa, chupa hii ya mafuta na pipa hili havitapungua kamwe. Hebu angalia muujiza. Yule mama kila akichungulia mafuta yaishi, kila akimimina akakaanga mpaka nini, akirudisha yamejaa tu, akirudi kwenye unga umejaa tu, akichota akichota akitumia sana umejaa tu. Yawezekana alikuwa na kuku mpaka akawapa, lakini umejaa tu. Maana ni tamko linaleta ujao, tamko linaleta inaongezeka, tamko linaleta kuongezeka. Unafilisika kwa sababu umekosa tamko. Nami natamka ndio, katika unga huu, katika kazi hiyo, katika biashara hiyo, katika elimu hiyo, kwenye ndoa hiyo, kamwe hautashuka chini. Ninaachilia amani, ninaachilia kutamka kwenye huduma yako, unakwenda kustawi kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako. Pokea tamko hili, unakwenda kuinuka kwa jina la Yesu. Unashindwa kufanikiwa kwa sababu umekosa tamko. Ukipata tamko lazima uinuke tena, kwa sababu unapolikosa tamko maana ni kwamba hauna neno, hauna tamko ambalo ni tamko la kinabii litasimama kusupport unachokifanya, kwa sababu moyo wako na mawazo yako peke yake hayatoshi kustawisha kitu unachokifanya. Maana shetani ana uwezo wa kuyapinga mawazo yako, ana uwezo wa kuupinga moyo wako unapofikiri, ana uwezo wa kuipinga fedha yako. Hapo bado haitoshi, tafuta tamko alafu linyooshe kwenye huo mtaji, linyooshe kwenye hiyo fremu, linyooshe kwenye hicho kitu, linyooshe kwenye meza ya sokoni. Hilo tamko likikaa juu ya meza, unaweza kuona wateja, unaweza kuona umeuza, unaweza kuona unaongezeka. Hilo tamko likikaa ndani ya mwili, unaiona afya. Tamko likikaa ndani yako, unaiona huduma inastawi. Tamko likikaa, unaanza kuomba kwa nguvu, rabakaya rabasaka rabaseke, unaanza kuona nguvu inashuka, unaanza kuona Roho Mtakatifu Wa kwanza sura ya 17. Wafalme wa kwanza sura ile ya 17. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Tamko, tamko, tamko. Nataka nikuonyeshe kwa habari ya tamko. Wafalme wa kwanza. Fungua tu Biblia yako. Nataka uone kitu hapa, sura ile ya 17. Sura ya 17. Wafalme wa kwanza. Tasoma mstari ule wa kwanza. Nataka nikuonyeshe kazi ya tamko ni nini. Tamko la kinabii. Tamko la kinabii. Leo ninalo tamko kwa ajili yako. Haleluya. Ninalo tamko kwa ajili yako. Nitatamka kwa ajili yako. Na itakuwa vivyo hivyo kama Bwana asemavyo kwa kinywa cha nabii. Haleluya. Mstari wa kwanza. Maneno yanasema hivi. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno lako. Katoa tamko. Unajua neno la nabii lina nguvu sana. Akinena mfalme hawezi kulizuia, maana alinena mbele ya mfalme Ahabu. Pamoja na kwamba yeye ni mfalme, pamoja na kwamba yeye ni rais, pamoja na kwamba yeye ndiye kila kitu, ndiye amiri jeshi wa kipindi hicho, lakini bado hakuweza kuzuia. Pamoja na kwamba yeye ni mfalme, anawatawala watu wote, lakini hana uwezo wa kulizuia tamko. Nami nasema hivi, pamoja na kwamba wao ni waganga, ni wachawi, ni waovu, ni wazinzi, hawatazuia tamko la leo nitakalokupa kwa jina la Yesu. Hawatazuia. Haleluya. Hawatazuia tamko. Elia akasema hakutakuwa na mvua wala umande. Sasa nataka nikufundishe kitu. Nataka uwe mwana wa nabii au wana wa manabii au wana wa nabii. Nataka nikuweke kwa namna hiyo kwamba ninataka uchukue kitu nilicho nacho, kwamba ninapotamka na wewe uwe hivi. Unaposikia wana wa manabii, maana ni kwamba manabii, yani damu ya manabii inatembea kwa wana. Kama wanavyotamka wao inakuwa, na wana ambao ni ninyi ukisema inakuwa. Ni kwa sababu hujaamua kuwa katika mwana wa nabii ukajiungamanisha katika ulimwengu wa kiroho, kinywa cha nabii, naingia katika ukoo huu wa kifalme wa kutamka inakuwa, najiambatanisha kwa jina la Yesu. Maana nikiingia ndani ya uzao wa kinabii, nabii akisema mvua isinyeshe inakuwa, nami nakwenda kusimama ndani ya ukoo huo katika ulimwengu wa roho. Ninatamka nikisema kwamba maana huu ukoo unaongozwa na mfalme wa wafalme, mwamba wa miamba, Yesu Kristo aliye mti wa uzima, amekaa pale. Yeye ndiye aliye jiwe kuu la pembeni, akawatoa manabii na waingia ndani ya hiyo familia. Eliya akatamka mvua isinyeshe. Sasa na wewe ingia ndani ya ukoo wa Eliya, alafu useme hivi, wachawi hamtaniroga, waganga hamtanidhuru, laana hazitanipata. Imekuwa, alafu nasema haitatokea ila kwa neno lako. Umetamka imekuwa. Lazima uwe ni mtu ambaye umetoka kwenye mizizi na damu ya wale wenye matamko. Nimekwambia sio kila neno au sio kila tamko litastawisha. Kuna matamko mengine ya watu wa kawaida. Kuna matamko mengine yanatafuna kazi yako, yanaidhoofisha. Na ndio maana kuna wakati ukiambiwa maneno fulani unakata tamaa, lakini kinachokatisha tamaa ni yale maneno, lile tamko linadhoofisha imani yako. Kuna wakati unaweza kukutana na mtu kakaanza kukuambia habari za kuzimu. Sasa ukiyasikiliza yale matamko yanatafuna imani yako. Unaanza kusema lile kanisa Bwana, lile kanisa hapana tulielewe. Ukipokea yale matamko unaanza kurudi nyuma taratibu. Wakati huo shetani anakusubiri pale njia panda. Unaporudi unamsogelea. Ukifika njia panda anakunasa na kuingiza ndani ya shimo, unabaki pale. Maana tamko linakurudisha nyuma. Tamko linakuvuta nyuma.
Sasa maanake ili utoke hapo mpaka upate tamko lililo hai limeshuka kutoka mbinguni likafunuliwa na mtu wa ndani, alafu likaletwa katika mtu wa nje, likafika juu ya maisha yako, na hapo ndipo ambapo utaona mafanikio yanaonekana kwa jina la Yesu. Tamko, haleluya! Tamko linaweza likazuia kila kitu. Maandiko yanasema Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini alipoomba mvua inyeshe ikanyesha. Maanake ni kwamba kilichotokea ni kikubwa kisingemlingana mwanadamu, lakini maandiko yanatuambia hivi, alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Sasa kwa nini ninyi mnasema hayatokee? Kwa sababu mwamfanya Eliya Mungu, kwamba yawezekana alikuwa ni tofauti na wanadamu kama sisi. Hapana, maandiko yanasema alikuwa ni mwanadamu kama tulivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ni nabii, alikuwa na tamko kinywani mwake, na sisi tukijiungamanisha na uzao huo tukasema ya kwamba tunaingia ndani ya uzao wa Yoshua aliyesema jua na mwezi tulia, vikatulia. Yaani katika namna ya ajabu sana jua halitembei. Na aliposema Elisha maji haya pone, yakapona. Aliposema Bwana mwenyewe Sara utazaa, kazaa. Tunatembea ndani ya huo uzao, na sisi majumbani mwetu tukiona kuna mambo hayaendi tunatoa tamko, tunasema tunafukua fukua mizizi yote, mizimu yote, hirizi zote zinatoka, zinatoka. Na tukisema amen, hazipo tena. Zile hirizi hazipo tena. Alafu unaambia familia yako, tukakae mezani tule. Hakuna tena kinachoendelea. Hakuna hirizi. Ukitamka usirudi nyuma. Usijui kwaje ukawaza, unapotoa tamko juu ya familia yako ya kwamba kuna jambo fulani umetamka, wewe amini saa hiyo hiyo na usije ukarudia. Mwambie Bwana, neno lako likienda latosha, halirudi bure, linayatenda mapenzi yale yale niliyotamka. Hata kwamba usiwaze tena kurudia. Unaposema sitaki maagano ya kuzimu ndani ya nyumba yangu, hapo umemaliza. Tamka tena kingine, usio na imani hafifu ya kurudi nyuma. Maandiko yanasema msio na imani ya kusitasita, na mtasitasita katika mawazo yenu hata lini? Haleluya! Lazima unapotamka jambo na kufundisha kitu cha msingi, hata wewe hapo ulipo, kwa kuwa u ndani ya kanisa ambalo ni la kinabii, tamka alafu amini, imekuwa ndivyo itakavyokuwa. Haijalishi umeokoka jana, ukitamka kwa kuamini inatokea, inatokea. Wewe anza kufanya hivyo kwa imani uone. Tamka jambo kwa imani. Unasema kila mapando yaliyopandwa nyumbani kwangu, Bwana umenifanya tawi. Tamka tena siku ya leo. Umesema tendeni yote katika tendo au katika neno kwa jina lako. Nami natamka Bwana, kwa maana hata Daudi akamshusha Goliati kwa jina lako. Alipoliachilia tamko ndani ya lile jiwe dogo laini, Bwana likanyoka likatafuta uso mahala ambapo chuma halipo, jiwe likapenya. Nami natamka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ninatamka ya kwamba kila mbaya atakayetuma nyumbani kwangu atanasa, ataaibika, ataangamia yeye, na mabaya yao yatarudi kwao. Alafu nasema amen, nenda kalale. Haleluya. Hebu nisikilize. Japo muda ni mdogo, nisikilize kwanza. Maandiko yanasema hivi, hulituma neno. Haleluya.
Amen.
Hulituma nini?
Neno.
Alafu neno hilo huwaponya.
Amina.
Sasa na kuwatoa kwenye maangamizo. Sasa nisikilize. Tunaiweka hivi, hulituma tamko. Haleluya. Hulituma nini? Tamko. Alafu hilo tamko huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Sasa nisikilize. Nalituma tamko. Nataka nikufundishe kitu, shikilia. Unapoona sehemu mambo hayaendi, litume tamko.
Amen.
Wala usihangaike kumtafuta baraka. Wewe peke yako unatosha. Tuma tamko kwa imani. Sema kwa jina la Yesu ninaachilia tamko mashariki, maana huko ndiko familia yangu iliko.
Ninaliachilia tamko. Yawezekana huko ndiko kuna hazina ya watoto wangu, huko ndiko kuna dhahabu na mali nyingi za watoto wangu, huko ndiko kuna kustawi kwa kanisa la Ushuhuda. Ninatoa tamko ya kwamba baraka hizo zinakuja, zinakuja kwa jina la Yesu, zinakuja wala hazitabaki huko. Kama kuna Misri imeshikilia baraka zangu, ninaamuru zinyofoke huko. Kama kuna giza nene limekaa, zimefunikwa hizo baraka, naamuru giza liondoke, zionekane, nizione. Unapotamka vile inakuwa na kutengeneza kuwa mtu mwenye nguvu. Tamka. Unapoona mtu aeleweki, wewe usihangaike kumtafuta kwanza. Mwambie una shida gani? Nauma tumbo, shika tumbo. Natoa tamko. Alafu usinitafute mpaka kesho. Nakupa tamko kwa jina la Yesu. Umepona. Nenda kalale. Bwana, nenda kalale. Oh, hakuna kalala. Akitaka kuleta jambo mwambie usiharibu tamko wewe, kaa kwa kutulia. Wacha kuwa na mashaka. Amini hili tamko lianze kufanya kazi, kwa sababu ukiamini unamfungulia mlango. Hilo tamko linaanza kupekenyua mifupa, linautafuta utumbo mwembamba, utumbo mpana, linaanza kuutengeneza. Mahali ulipokuwa na madonda unaponya. Hilo neno, hilo tamko linaanza kutibu. Baada ya muda mfupi unashangaa, fulani, hili nimefanya, kwa sababu tamko limesimama. Rahisi sana, ili ni simple mno, usipate shida. Alafu na kabla haujaenda kazini au mahala popote pa kupata riziki yako, anza na tamko. E Bwana, nakushukuru, asante, wewe ni mwaminifu, umenipa uhai na uzima, niko salama sasa, umenilinda na ninayoyajua na nisiyoyajua ambayo shetani aliyaleta usiku. Bwana asante kwa kuwa fulani na fulani na fulani na fulani ndani ya ukoo wangu walioko hapa na ambao hawako, Bwana wa salama, ninakushukuru. Ukimaliza hapo sema amen. Alafu baada ya hapo unasema kwa jina la Yesu ninatoa tamko, barabara nitakayoipitia kama kuna ajali kwa ajili yangu, tamko hili litangulie, maana Mungu lituma tamko linaenda kuponya au kufuta mabaya. Sasa tamko linatangulia lenyewe, wakati unatembea lenyewe liko mbele, linafagia takataka, unapita linafagia, wameweka mauti, unapita, tamko linafagia, linafagia, wameweka utelezo, unakausha, ukikanyaga unapita vizuri, wameweka mahala shimo jikwae, linafukia, unapita vizuri, wameweka mahala ili uanguke, neno hilo linasawazisha, unapita pale ukiwa stable, hautaanguka kamwe. Sikia nikwambie, njia panda inasafishwa na tamko. Nitangulize tamko. Bwana, huko niendako sijui, wajua wewe. Ninatoa tamko hili Bwana, nilitangulia siku ya leo, maana umesema neno lako ni uzima wa milele, nami nalituma. Maana yake njia hii itakuwa ni njia ya uzima, barabara hii ni njia ya uzima. Kuna sitaangalia hata kama ikitokea ajali sio kwangu Bwana, maana tamko limetangulia. Hata kama ikitokea mauti sio ya kwangu Bwana, yakitokea maneno mabaya sio ya kwangu Bwana. Hili neno limetengeneza njia, limetengeneza njia, linatengeneza njia. Hilo tamko linasimama, na baada ya hapo unaishi kwa jina la Yesu. Hey! Haleluya! Iko hivi. Bwana, ninakwenda Kambarage, ninakwenda wapi, nakwenda wapi, nakwenda mkoani, nakwenda nchi nyingine. Bwana, mimi sihangaiki kuambia usafiri, unaomba usafiri wa nini? Tamko linaufuata usafiri. Wewe basi sikia, kaa kwa kutulia kwa huyu jamaa afike salama. Tamko linakwenda mahala fulani, kabla hujafika kazini, tamko limefika. Kuna watu ambao waliweka vitu vyao pale usipandishwe cheo. Neno linakwenda linafuta yale maneno, linafuta yale mabaya, ule ungaunga kichawi unaondolewa. Alafu ukifika pale, unafika tu bosi huyu hapo anakwambia nione ofisini kwangu umepandishwa cheo. Kwa sababu ya nini? Ya tamko. Tanguliza tamko. Bwana, nakwenda kanisani. Pamoja na kwamba nakwenda kanisani, lakini Bwana, yawezekana njia panda sehemu fulani inaweza ikanipa shida, ikanipa kunikwamisha. Bwana, natamka, natuma tamko. Tembea, taja maandiko kabisa. Bwana umesema ulituma neno lako, maana ni tamko hilo, waponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo. Sasa Bwana, na mimi ni mfano wako, na kwa kuwa ni ndani Ya uzao wa kinabii wanaotamka inakuwa. Bwana mimi natamka leo, barabara iwe nimekatiza hivi, nimeenda kushoto, popote nitakapokanyaga, tamko liwe mbele yangu, liwe mbele yangu. Nikipita kwa jirani liko na mimi, nikipita sehemu liko na mimi, nikiomba maji ya kunywa mahala, tamko linadumbukia ndani ya maji. Yakiwa ni ya kufisha hayatakuzuru kamwe, yakiwa yana sumu hayatakuangamiza. Umekwenda mahala katika mgahawa fulani, wameweka chakula chenye sumu, ukifika pale tamko linageuka chakula, linakaa ndani ya chakula, linafuta ile sumu, ukila hautaangamia. Unatoka salama, wanajiuliza kuna nini kimetokea? Waambie ni tamko nilitanguliza. Mlizani nitakufa kizembe sifi. Tamko nilitangulia nikafyonza hiyo sumu, alafu nikala na behua. Haleluya! Simple. Simple kabisa. Usiogope ogope. Ndio maana Yesu akasema mkikuta vyakula kuleni msiulize ulize. Si mna matamko ni weka tamko. Watu ukimkuta ukimshuhudia na mimi na mimina kale kapanya buku kale ndo kanaishikizia kapaki, mwambie sasa una nyingine uongeze, alafu niwekea na njaa kweli kweli.
Amina.
Alafu akishatema mwambie nipe na juisi ya kusukumia. Maana inawezekana huu unga unga nisiumeze vizuri ukasingizia huko hapa. Lete na maji, weka hapa. Piga mguu tu. Kwa sababu tamko limeenda. Alafu kisha beua unakaa hata nusu saa pale. Unamwambia unaona sasa. Sasa mimi sio panya, ndio maana sijafa kwa sababu ya panya. Kwa sababu hii ni ya panya. Sasa inaniuaje mtu? Haleluya. Kumbe nyuma ya pazia kuna tamko Bwana. Kuna siri ya tamko. Unapolitanguliza tamko hakuna kibaya. Unapotanguliza tamko hakuna jambo baya linatokea. Unapoona mwanao anaenda shule, mwambie mama niombee sijui unamwambia sasa sikiliza. Ninatamka neno litangulie katika njia yako unayoiendea. Ukipita hapa, pite hapa, tamko hiyo mbele yako. Alafu na tamko hili likasimame kwenye masomo yako, utafaulu. Nenda tukutane likizo.
Amina, amina.
Umeshamaliza. Hapo hayo ndio maombi. Umeshamaliza. Sipo. Nenda hospitali. Huko watu walikolazwa, usema ninatoa tamko. Nikalale katika kila kitanda au nikakae katika kila kitanda. Likauvae kila mwili uliolazwa. Ikiwa ni mahala popote, ikiwa ni mochwari, wameondoka bila mpango wa Bwana. Na nikiwa hata ina shida ya kuingia, na nilipeleka tamko katika chumba namba fulani, waliofungwa kwa magonjwa haya na haya na kila namna ya udhaifu, maana Bwana amesema unawaponya katika kila namna ya udhaifu. Ulituma neno lako waponya, maana tamko lako lina nguvu na kuwatoa kwenye hayo maangamizo. Nami nalituma tamko hili likaende chumba namba 6, chumba namba 7, chumba namba fulani, chumba namba 3, mahala popote kwa hospitali, katika kila kona wanapowekwa wagonjwa wa namna yoyote. Bwana, kufika kesho katika kila chumba watoke wote. Chumba hiki wameruhusiwa, chumba kile wameruhusiwa, kwa sababu tamko limeenda likakaa ndani yao, likawaponya vidonda, likawaponya wakatoka ndani ya mauti hizo. Nipeleke tamko ndani ya chumba kile cha operation, weka tamko. Weka tamko kule. ICU, tuma tamko kwenye hizo ambulance zao, weka tamko. Wanaobebwa wasifie njiani na wakifikishwa kule wawe hai, wapone kwa jina la Yesu. Ishi kwa tamko. Nilikwambia mwaka huu tutatembea kwa nini? Kwa tamko. Umesahau? Haleluya. Umesahau. Nani anakumbuka? Nilikwambia mwaka huu tunatamka. Nani anakumbuka? Inawezekana mwingine hakuwepo. Basi tulisema hivi. Haleluya. Tunatembea kwa nini? Simple sana. Ninatamka ya kwamba mwaka huu, leo ni mwezi wa 7, si ndio? Tarehe ngapi leo? Tarehe 6. Haleluya. 6 gawanya kwa 2. Ukapokee mambo matatu matatu kwa wakati mmoja. Kwa jina la Yesu. Kama ni fedha umeiona laki, iwe 300,000 kwa wakati mmoja. Kama umeiona milioni, iwe milioni 3. Kama umeiona 50,000 iwe mara tatu. Mara tatu, mara tatu na mara tatu na zaidi. Kwa jina la Yesu. Maana hapo Tayari tuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa. Kitabu cha Yakobo. Yakobo ile sura ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 17. Ninakwenda kumalizia sasa. Mstari wa 17 na wa 18. Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Maandiko yanasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Manake miaka 3 na nusu. Sio? Sasa baada ya kusoma hapo utaona kwamba kimsingi tumesoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17, tumeona kimsingi hakuomba ila alitamka, japo Agano Jipya katika kitabu cha Yakobo kinasema aliomba. Kwa tafsiri nyingine alitamka. Haleluya. Alifanyaje? Alitamka. Alipotamka lile tamko, maandiko yanasema msishangae kwamba kwa nini ilikuwa ni kwa Eliya. Ni mwanadamu mwenye tabia moja na kama sisi. Yaani ni mwanadamu kama sisi. Lakini kwa kuwa alijua siri ya tamko alitamka. Tarudia tena. Hebu tusome kanisa mstari wa 17 na 18. Tusome.
Eliya alikuwa mwanadamu.
Tuanze tena tusome wote.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Ndio.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Ndio.
Na mvua haikunyesha juu ya nchi.
Ndio.
Muda wa miaka 3 na miezi 6.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Alafu akasema hivi, akaomba tena, manake akatoa tena tamko, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Sasa iko hivi, walitamka ili usifanikiwe juu ya nchi, nami natamka tena, napindua maneno yao. Ninakwenda kutamka ikanyeshe mvua ya baraka kwako. Ikanyeshe mvua ya fedha kwako. Ikanyeshe mvua ya uzima na afya tele kwako. Ili mifupa yako ikawe imara. Ikanyeshe mvua ya uchumi uliostawi. Ikanyeshe mvua ya kukua kiroho na kihuduma. Huduma yako ikastawi kwa jina la Yesu. Mataifa wakushangae, watambue na wakajua ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana. Wakikuangalia waseme kabisa, hii ni damu ya Israeli, Yakobo aliyestawi kama mchanga wa pwani, kama nyota za mbinguni. Hey, Ibrahimu akaambiwa ukiweza kuzihesabu ndivyo mafanikio yako. Ibrahimu akasema sitaweza kuhesabu na nikamiliki kama nyota zilivyo. Haleluya. Natoa tamko kwako. Walipokupunguzia hesabu ya kushika fedha na bandua neno lao, nenda ukashike fedha mpaka kuhesabu, utafute majirani wakusaidie kwa jina la Yesu. Nenda ukawe na mashamba yenye kustawisha, ukivuna tafuta makontena ya kutosha ubebe mazao yako. Natoa tamko, ukiliishi tamko linadhihirika kwako, haijalishi una maisha gani. Ndio maana kuna watu wana tamko, ukitamka kiwanda kumbe nashangaa kiwanda. Sasa vile uonavyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu kuona kwako kuna kinzana na tamko. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Unaona nini? Naona kiwanda kama tamko la Musa. Kwa hiyo unaliruhusu tamko lidhihirike. Utawezaje kuwa na viwanda? Tamko lina namna ya kukuletea. Tamko lina mbinu ya kukuletea. Kikubwa amini, beba tamko hilo.
Amina.
Alafu litatenda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Mtu mmoja alikuwa akidaiwa. Tukasome kitabu cha Wafalme wa Pili, alikuwa na madeni. Wafalme wa Pili, tukamalizia hapo, muda wangu umeisha. Wafalme wa Pili ile sura ya 4 pale, kuanzia mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 7. Mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Nataka nikuonyeshe kazi ya watumishi sio kufuta madeni, ni kukupa tamko la kukufanikisha ukalipe nini. Mstari wa kwanza sura ya 4, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Maandiko yanasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Akamwambia Elisha, mimi mtumishi wako mume wangu amekufa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine huyu mama ni mjane. Amen. Sasa nini kiliendelea? Maandiko yanasema, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na sema aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Haleluya. Maana yake yule aliyekwenda alikuwa ni mcha Bwana, na hata yeye huyo mama alikuwa ni mcha Bwana. Sasa anazungumza na Elisha, tunatafuta tamko. Haleluya. Tunatafuta nini? Tamko. Mstari ule wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Sina kitu ila chupa ya mafuta, ila ninadaiwa. Oh, ndio. Okay, sawa. Mstari wa 3 akasema, nenda ukatake vyombo huko nje, maana yake ukaazime huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache, kwa sababu nataka nikupe tamko. Yes, unadaiwa? Kaazime kwa sababu vya kwako havitoshi. Kalete vitupu. Kama ana pipa lete pipa. Jirani ana nini, ana gala leta. Kama ana kontena liko wazi, mwambie aise, naomba niendeshe nikapaki pale, alafu juu pafurike vitu. Haleluya. Akasema nenda, nenda, alafu uchukue. Usitake vichache, samahani, kwa sababu nataka nitoe tamko la kukujaza. Haleluya. Haleluya. Isije nikakwambia leta vyombo ukabeba vya kwako na vya majirani wanne ukaleta hapa, sio kwa kujazwa huko. Haleluya. Mstari wa 4, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote kwenye ile ile chupa, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanao. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanao, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma, maanake vilijaa vyote. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, maanake yule mwanamama akamwambia Elisha, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Maana yake ni kwamba ile chupa ilikuwa na mafuta machache ya yule mama, na pia Elisha alitoa tamko likakaa. Sasa yule mama alipochukua ile chupa, kila akimimina kwenye kile chombo mafuta hayaishi, lakini vyombo vinajaa. Akachukua pipa, kichupa ni kidogo kweli kama cha kwinini, mafuta yako pale. Akamimina, mbona pipa linajaa afu chupa ndogo haiishi? Imejaa. Mpaka ikafika wakati akashika kiuno, akamwambia, wewe mwanangu, hamna tena chombo huku, vimeisha. Mafuta yale ndio yakakoma. Maana yake tamko linaishia, lakini alienda akauza yale mafuta. Usikute hata wale wadeni nao walinunua. Alipouza zile fedha akalipa, yaliyosalia tumia na wanao.
Amina.
Nani angejua ya kwamba watu hao watalipa madeni na watavuka?
Unaweza ukawa na kitu kidogo, lakini kikipata tamko kinajaza vyombo vyote. Ni kwa sababu umekosa tamko. Wewe unadharau biashara yako na kazi yako, unasema ndogo, kumbe ni kubwa. Ni kwa vile tu umekosa tamko kwenye hiyo biashara, ni kwa vile umekosa tamko kwenye hiyo kazi, ndio maana unaanza kuikataa mwenyewe. Unakosa tamko kwenye huo mtaji, unauona ni mdogo, yaani kichupa jamani, alafu kinajaza vyombo vyote, alafu anasema usitake vichache, taka vingi wakupe. Vikajaa vyote walivyokuwa navyo. Baada ya kujaa vyote, basi yale mafuta ndio yakaisha kwenye kale kachupa.
Amen.
Maandiko yanasema yakakoma.
Amen.
Amen. Yakafanyaje? Yakakoma. Tamko hilo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapokea tamko la kinabii litokalo mbinguni kwa Bwana wa majeshi likasimame juu ya maisha yangu.
Ninapokea la kinabii litokalo kwa Bwana wa majeshi likasimame Juu ya maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kuwa unapata tamko. Usipende kusogea mwenyewe. Usipende kutenda mwenyewe bila tamko. Utatenda ndio, utafanikiwa, lakini si vile ambavyo Bwana alitaka ufanikiwe. Kwa sababu tamko kazi yake ni kusapoti ulichonacho kistawi haraka, kiongezeke haraka. Tamko kazi yake ni kuachilia muujiza, kukushangaza kwenye kazi ya mikono yako. Tamko kazi yake ni kustawisha ulichonacho, kustawisha kile kitu ulichonacho. Sasa unafanya bila tamko, unaona unatumia nguvu nyingi, lakini unachokipata ni kidogo, kinachoonekana ni kidogo, kinachodhihirika ni kidogo, kwa sababu umekosa tamko. Tamko kazi yake ni kustawisha. Tamko kazi yake ni kuleta ongezeko. Tamko kazi yake ni kugeuka kuwa mbolea, kuwa rutuba ya kustawisha mimea, kustawisha maombi yako, kustawisha haja za moyo wako. Kwa hiyo tamko ni mbolea. Unapopata tamko linasimama. Nami nasema kama kuna biashara ulikuwa ukifanya zimekufa, tamko hili likasimame kuzifufua, na zikifufuka ziwe mpya kweli kweli. Na ikiwa una biashara iliyoko sasa inakwenda kustawi kwa jina la Yesu. Ikiwa uko kazini mahala fulani, kazi yako, mshahara unakwenda kuongezeka kwa jina la Yesu. Na ikiwa unatafuta mtaji, kamata tamko hili, watakuja watakubariki na mtaji utaupata kwa jina la Yesu, kwa namna yoyote ile, hata kama ni kwa kuokota barabarani, okota tu hilo begi, nenda ukafanye biashara. Haleluya. Tembea na tamko, usitembee na migunga, tembea na tamko. Usitembee na kisamvu, tembea na tamko. Tembea na kisamvu, kisamvu changu, kisamvu changu. Tembea na tamko wewe, kisamvu kitastawi tu. Ndio maana kikame. Unaona kama umekimbizwa Bwana, kichungu kweli kimekosa tamko. Pole kama nimeleka kisamvu maana yeah. Haleluya. Hebu angalia jirani yako mwambie kisamvu kiko kwako hivi. Haleluya. Natoa tamko kwenye kazi yako ya kwamba ikastawi kwa jina la Yesu. Natoa tamko kwa watoto wako, ikiwa wako mashuleni, wako kwenye biashara, wako mahala popote wanatafuta riziki, wakafanikiwe, nyota njema ikaanguke kwao kwa jina la Yesu. Natoa tamko kwa mume, kwa mke, kwa watoto, kwa mabinti, kwa vijana, kwa watu namna yoyote, kwa rika lolote, natoa tamko kwao. Natoa tamko ndani ya uzao wako na ukoo wako ya kwamba kila mmoja akachanue sasa, maana mvua ya baraka inanyesha kwao kwa jina la Yesu. Kila mmoja akachanue, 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 kusiwepo na jua kali la kuwafanya wakasinyaa kwa jina la Yesu. Wanakwenda kuchanua na kustawi. Ndio tamko. Jifunze kupata tamko. Kuna watu, kuna makanisa wanakosa hivi vitu. Mimi nakufundisha alafu uwe na uhuru tu wa kuja kwangu nikupe tamko. Alafu watu wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo tembea kwa tamko.
Amen.
Na ndio maana hata watumishi wote wa serikali hawafanyi tu, wanafanya kwa matamko.
Amen.
Rais anasema wewe fanya hiki. Mbona umekuja huku?
Nimeagizwa na ofisi ya rais nifanye hiki. Anafanya kwa kufuata tamko. Wewe unafanya kwa kufuata akili yako. Ndio maana unafeli. Fuata tamko. Kwa nini unaenda kazini? Unaenda kwa sababu serikali inakutaka uende. Tamko lake ni kwamba fanya kazi ndio ulipwe nini? Mshahara. Kwa nini unaenda kwenye biashara? Biashara inasema hivi, njoo niuze ili upate hela.
Amina.
Kwa hiyo tafuta tamko la kutembea nalo. Ukiwa na tamko unajua ni mtelezo tu, una slide tu. Yaani wewe kila kitu ni mteremko tu. Ukienda mteremko tu. Si nini mteremko tu. Au chana lakini wewe kama umeshiba tu. Yaani kila kitu ni mteremko. Wanakusengenya nafanya lakini wanacheka tu. Wao wanapata madonda ndugu. Wanafurahi. Kila kitu ni mteremko tu. Wakifanya wakifyonza wewe ni mteremko tu. Neno hili pelekea uliyemwacha nyumbani, mwambie ase kuna tamko, pokea. Nabii amesema hautakuwa kama ulivyo. Unakwenda kung'aa. Nabii amesema unapona. Nabii amesema unafanikiwa. Nabii amesema unastawi. Peleka nyumbani kwako tamko hili ili ikawe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Natamani niendelee lakini muda wangu umeisha. Kwa jina la Yesu tusimame. Natamani niendelee lakini muda wangu umeisha. Basi jina la Bwana libarikiwe.
Upendo wako amani haufananishwi na chochote. Wewe ni namba moja, furaha nayo umenipa na kushukuru Mungu, we ni uhai wangu, umenifanya niishi kwa nguvu zako wewe. Tell me, taka nikujue, tell me, jinsi ulivyo, tell me, uzuri wako, tell me, upendo wako wewe, tell me, taka nikujue,